Hallelujah. Hallelujah. Oh. Turudi tena maselafi. Wanaimba Bwana. Hallelujah. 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 Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe Bwana wa kupewa sifa, ni wewe. Wayara, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa Bwana, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, imba, ni wewe. Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Bwana wa kupewa sifa. Ni wewe Bwana wa kuabudiwa, ni wewe Rakosi Kataya, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Hakuna mwingine zaidi yako, ni wewe tu Bwana, hakuna kama wewe.
Fungua kinywa chako mwazimishe Bwana. Fungua kinywa chako mwazimishe Bwana. Mwambie ni wewe wa kupewa sifa na utukufu, ni wewe. Wewe wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa utukufu ni wewe peke yako. Shala kaparaderes mahakaparana basebelina renta baradebe sipalada ajabratelebe siprilaya eka suprakalanaso mantelebebele debelea ejabrakanda ragaden melizo bragade rujabai anjala kabela na kazobra mayantele na kazobrina tandea ekazo baide perenai akala makande lebenazo mahata kaparana jata kabarada jada barada ekatada da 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 jada da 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 rede de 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 da hey kala la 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 jada da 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 rada da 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 da. Kuna dimensions ya tongue of worship inaachiliwa. Kuna dimensions of tongue of worship inaachiliwa. Hey kala da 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 da. Begin to worship God in tongue. Anza kumwazimisha Bwana katika lugha. Lazapalane haishatela ekagagadosh abaidelena hosha melaso bradiga soba mezuzuzuzuzuzu maisha de beredei azaza kadarana abrata.
Na damu inachuruzika, inagusa ardhi. Hili ndilo neno la Bwana. Majira ya hapa yanabadilishwa. This is the word of the Lord. Kuna agano jipya linafanywa na ardhi. Kuna agano jipya linafanywa na hewa hii. Kuna agano jipya linafanywa bashira eria kabalaba eria sakadia rapakatabalaba esaba. Mahali hapa watakuwa ni lango la mbinguni, lango la mbinguni, lango la mbinguni, lango la mbinguni. Rabasakataba. This is the doorway to heaven. This is the doorway to heaven. This is the doorway to heaven. We prophesy over you, Shinyanga. You shall come here by plenty. Yesu anajisazia watu. Yesu anajisazia waombaji. Yesu anajisazia waombaji. Nguvu za Bwana ziko hapa, ziko hapa, zinapita ndani yako kama moto lao, kama moto lao, kama moto lao, kama moto lao, kama moto lao. Elaba! Endelea kuomba, endelea kuzama kilindini, zama kilindini, zama kilindini, zama kilindini, zama kilindini.
Akataba ekutasa namana itusa makata rapakatu akana masuka yana kusakata.
Tamalaba. Naiona damu ya Yesu inaanguka kwenye ardhi kuashiria kwamba kuna ngome inasimamishwa hapa. Ratabashabalaba Elia Saka. Wanazaliwa, waombaji wanazaliwa kutoka mashariki na magharibi. Habari balaya tumeongeza na vigingi vyake. Aripa kipasha ni baya, aripa kataya baya. Wingu la malaika liko hapa. Watu wanaona hapa, watu wanaona hapa. I open your eyes to see. Nafungua macho yako yaone kama Gehazi. Eyes be open. Let your eyes be open. Let your eyes be open.
Ripasanda parasto paladia. Kebibi pakata sufa akaya.
Kuna majabali ya giza yanapasuka sahi. Kuna moto umewaka hapa. Kuna moto umewaka kwenye madhabahu zao. Tunapita na malaika kwenye madhabahu zao. Tunapita na malaika. Tunapita. Kusanya zote kwenye ardhi, kwenye anga, kusanya zote chini ya vitanda vyao, chini ya vitanda vyao.
Kapela kapapelete katuska ripasa.
Watu wanaona hapa, watu wanaona, watu wanaona, watu wanaona, watu wanaona. Pali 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 pali. Shepia tele pele pia.
Shataka parabades. Amane mene mene. Mani mana manana. Katapalata peletete. Ato paratufele.
We are rising up, we are rising up. We have the dry bones that have got life. We have the dry bones. Ah,
Rapalapalapalaba. Ratatapalakapida. Andikalatata pelete.
It is a chant of victory. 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 Pali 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 pali. Malaika, malaika. Tabia de pala, tabia de pala, tabia de pala, tabia de pala. Amaya pala.
Ababilika vebebe.
Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Seliba, seliba.
Antopelente, kalita, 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 kalita. Ah, ah,
Amahena elitita. Abidikabo, Kabibi Venteleba, Abivahe, Ababontokola, Kaveleventelepenta, Abamoya, Abaletele, Rikavon, Afurahi, Aibaba, Obebelevele, Chakabare, Chaketepe, Abalupelata, Akukantebebe, Kandalisivilatara, Ratata, Kachachachachachacha, Kachachachachachacha, Ratabarabasata.
Upako wa maombi unaachiliwa hapa. Upako wa maombi unaachiliwa hapa. Watu wanasema, watu wanasema, watu wanaondoka kwenye miili yao, wanaanza kutembea na Bwana. Usishangae, usishangae, usishangae. Ndani ya Kristo, haya ndio maisha yetu. Ndani ya Kristo, ndani ya Kristo, ndani ya Kristo.
Ona ufalme wake. Ona ufalme wake. Hayo malango yafunguke kwa ajili yako. You are a king and you are a priest. You are a king and you are a priest. You are a king and you are a priest. You are a king. Mfalme wa amani yuko hapa. The Ancient of Days is here. The Ancient of Days is here. We prophesy a greater change, a greater move in this city. We prophesy, we prophesy, we prophesy. It shall be heard from the north and the south, from the west and the east.
Amen.
We prophesy.
Amen.
From this land, lepers shall be cleansed.
Amen.
The sick shall be delivered. The demonic shall be delivered. Cancer shall be healed. This is a prayer mountain. This is a prayer mountain. This is a prayer mountain. The place where God meets with people. Meets with people. Bwana atakutana na watu hapa. Atakutana nao wa rika zote. We are mounting an altar. A greater change, a greater move. A greater change, a greater move. A greater change, a greater move. Something is happening. Something greater. Something greater. It is our season of harvest. It is our season of harvest. Inueni vichwa vyenu e malango, ili mfalme wa utukufu apate kupita. Inueni vichwa vyenu, inueni vichwa vyenu. Amepita Bwana, amepita Bwana, amepita Bwana, amepita Bwana, amepita Bwana, amepita Bwana. Rakoposira. Oh, kama vile jana lina nguvu leo milele, lime inu ile jana lina nguvu leo milele, lime inu, lime inu, lina nguvu leo
Anamvisha mtu roho. So nikasema mbona hapa nishaangalia. Nafungua macho na naona watumishi wa Mungu. Ndio nimewafuata. Hallelujah. Jesus. You are blessed in the mighty name of Jesus. You are covered in the mighty name of Jesus. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Umefunika katika jina la Yesu. Wewe ni moto lao. Wewe ni moto lao. Hautashindwa vita. Hautashindwa vita. Utashinda vita zote. Utashinda vita zote. Utashinda vita zote. Macho yako yatafika mbali katika ufalme wa mbinguni, katika kuona nuru yake, katika kuona uwezo wake, katika jina la Yesu. You can clap your hands to Jesus. You can clap your hands to Jesus. Pigia Bwana Yesu makofi mengi mengi. You can be seated in the presence of God. Unaweza ukakaa. Unaweza ukakaa. You know, vitu vya Mungu ni vya ajabu sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asante sana praise. You are wonderful and fearfully made. Nyie ni watu mashujaa sana katika jina la Yesu. Barikiwe sana. Msaidie wewe. Aweka hapo hapo, achana naye. So tayari Mungu anakuwa ameshanipa projection. Yani almost nakuwa nimeona clips ya kila mtu, ili hata nguvu za Mungu zinaposhuka inakuwa rahisi kuwaliliza watu kwenye ulimwengu wa roho kuchukua. So I remember mpaka nakuja kusimama sijawaona mmesimama hapa. So wakati naimba wimbo hapa, ghafla nimesimama hapa nikaona malaika anamvisha mtu vazi hapa. Ni kitu ambacho sikiona mara ya kwanza. Kwa hiyo nikafungua macho ili nimwombee, lakini nikaja kugundua kwamba si mtu ambaye nilimuona wakati nimefumba macho. Ah, that is amazing. I love it. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu ndio wamekuja sasa hivi kwenye semina. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe sana kwa jina la Yesu. Nasema ubarikiwe sana katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu achie utulivu ndani yake katika jina la Yesu. In Jesus name. I love what I'm seeing. Bwana asifiwe. Man of God, there is a covenant. Wakati tunaanza kuabudu, wakati ameanza kuimba dada wimbo wa worship, ghafla nikaona msalaba, nikaona damu inaanguka chini, naenda kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Mara zote Mungu anapofungua, that is an encounter. Manake kuna kitu ambacho anakuwa anakipanda na kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. We expect the greatness and the move of the Holy Spirit in Jesus mighty name. Katika jina la Yesu. Yes. Sasa Bwana Yesu, naomba upako wa kufundisha. Amen. Yeah, maana sikutegemea kama mambo angefumuka mapema namna hii kabla sijafundisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba turudi kidogo nifundishe kwa kumalizia. Tunamshukuru Mungu tumekuwa pamoja kuanzia siku ya jana na tumekuwa pamoja asubuhi na leo tunamalizia. Bwana asifiwe. Baada hapa narudi zetu nyumbani. Bwana asifiwe. Record what you have to record. Encounter what you have to encounter. Get what you have to get. Shika kile ambacho Bwana atakupa kushika katika jina la Yesu. Ninafahamu maisha yako hayabaki kama yalivyokuwa, kwa sababu kitu kikubwa sana kinachotokea kwenye nuru, nuru inapoangaza, ikishaangaza ukaiona, mfumo wako wa kufikiri wote unabadilika. Kwa maana yake maisha yako hayabaki kama ambavyo alikuwa tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema usiku au jioni ya leo tutakuwa tunafanya maombi ya vita na tumeanza vyema. Bwana asifiwe. Nadhani hapa mwishoni vita tushaipiga hapa. Tutaenda kudeclare na ku plant some of the things. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vitu vingi Mungu amekwisha kufanya kwa sababu ya upako ambao upo katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitakufundisha kitu ambacho kitakusaidia kusecure vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Chochote cha thamani ambacho Mungu ameweka ndani yako, shetani anapigana nacho vita. Biblia inasema mwizi aji ili aibe, achinje, auwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaiba na kuharibu, anachinja, anaua. Kwa maana yake kwenye maisha ya mwanadamu
Ana vita za aina tatu. Ana vita ya wizi, ana vita ya kuharibiwa na kuchinjwa, ana vita ya kuuawa. Tunakwenda sawa sawa? Yaani kwa jinsi ambavyo unajiona wewe ni wa thamani, una vita tatu. Una vita ya kuibiwa, una vita ya kuharibiwa, una vita ya kuuliwa.
Yes.
Kwa hiyo kwenye haya maeneo matatu, kama nisogeze mtumishi wa Mungu kwa mbele hapo kidogo, umeibiwa. Kama hujaibiwa, umeharibiwa. Kama hujaharibiwa, umeuliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapoongelea swala la nuru, kwa mfano, wakati Yesu amefunga, maandiko anasema shetani akaja ili amjaribu.
Yes.
Akasema akampandisha juu sana, juu ya mlima mrefu. Sidhani kama kuna mlima mrefu ambao unaweza kuonyesha miliki zote za ulimwengu. Upo? Upo. Everest. Ukisema Everest unaiona Tanzania, Kenya, haiwezekani, right? Kwa maana yake ni kitu cha kiroho. Kwa akamsimamisha katika mlima mrefu, akaona miliki zote za ulimwengu, akamwambia kitu. Akasema ukiniabudu nitakupa hivi vyote viwe vyako. Kwa Kiingereza anasema because all the things were delivered to me. Haya mambo yote, hizi miliki zote ni za kwangu. Na Yesu hakubisha akasema, hizi miliki za Mungu. Hapana. Anajua kwa mkataba wa kiroho hivi vitu viliibiwa kutoka kwa Adam vikaenda kwa Mungu wa dunia. Kwa hiyo anajua kuna kitu kilitokea Eden. Kuna mkataba ulifanyika, vitu vikaibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu ya kuibiwa vile vitu, watu walianza kuharibiwa. Na kwa sababu ya kuharibiwa kwa vitu, watu walikufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu ambacho nitakufundisha sasa hivi, jana nimeanza na nuru. Asubuhi nimefundisha nuru. Nitamaliza na nuru, lakini sasa nitakufundisha jinsi ya kusecure. Mungu anapokupa encounter moja, unatakiwa uisecure katika ulimwengu wa roho. Inatakiwa uifunike ili isiibiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kanuni za kiroho. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza. Bwana asifiwe. Mwanzo sura ya kwanza. Asubuhi nilisema unapofumba macho hutaki kuona, ndo kawaida yetu mpya kwanza kutembea kama wanadamu. Bwana asifiwe. You have to see something. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kutoka kwenye ule mstari wa 4 kwanza mstari wa 3. Maandiko yanasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi siku moja. Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga maji yale, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya pili. Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane, ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni njema. Mungu akasema nchi na itoe majani, na mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona kuwa ni njema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya tatu. Mungu akasema na iwe mianga. Sema iwe mianga. Bwana asifiwe. Tumesema tuna dini na nuru, si ndivyo? Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili ya majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kitu. Maandiko yanasema siku ya kwanza Mungu alitamka iwe nuru. Alafu maandiko yanasema nuru ikawa. Sasa tunategemea, kwa sababu yeye ni Mungu muweza yote. Sema nuru, tunataka tuone nuru kote.
Sababu tunajua tulivyokuja duniani tumekuta dunia imejazwa na giza. Kwa hiyo unakuja kama nuru, unasema iwe nuru, afu nuru inaenda, afu ina stop, alafu kunatokea na division kati ya nuru na giza. Maana kuna kitu Mungu anatuelekeza hapo. Kwa nini Mungu akusema iwe nuru afu ikawa nuru kote? Kuna sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukumbuke asubuhi tumejifunza, tumesema sisi si wana wa giza wala wana wa usiku. Sisi ni wana wa mchana na wana wa nini? Wa nuru. Sisi ni wana wa nuru na wana wa mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake kama anasema sisi si wa usiku wala si wa giza, ila sisi ni wana wa nuru na wana wa mchana. Maana yake kwenye upande wa giza kuna wana wa giza na wana wa usiku. Okay, rudi kwenye Genesis hapo. Kuna kitu nataka nikuonyesha wakati naendelea. Bwana asifiwe. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Maana yake kama kuna wana wa nuru na wana wa mchana walitengenezwa siku ya kwanza. Kwa hiyo basically kwa namna ya kufanya interpretation ya ufunuo, maanake siku ya kwanza Mungu alipoumba nuru, maanake kuna viumbe vya nuru vilitengenezwa na viumbe vya giza vilitengenezwa. Kinachochelewa tu ni ufunuo wa viumbe vya nuru na ufunuo wa viumbe vya giza. Yesu alipokuja, Paulo anasema sisi si wana wa giza wala wana usiku, sisi ni wana wa nuru na wana wa mchana. Maanake ile nuru Mungu aliyoifanya akaita mchana, wana wake tayari wanakuwa wameinuka. Kadhalika na upande wa giza na upande wa usiku kuna wana wa usiku na wana wa giza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko anasema wakati Mungu ametangaza nuru, ile nuru iliangaza wakati nchi haipo bado, yalikuwepo maji, hata maji yalikuwa hajatengwa bado. Kwa hiyo maana yake tukipiga picha ya jinsi palivyokuwa, maana yake maji yalikuwa yana flow kutoka chini kwenda juu. Sasa hatupaiti juu kwa sababu hapakutengwa, kulikuwa na maji kote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alafu Mungu akasema litokee anga litenge maji ya chini na maji ya juu. Kwa maana yake ukilimaliza anga, juu kuna maji.
Yes.
Kuna kitu sijui kama nitakifundisha, lakini Mungu anipe neema ya kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu waelewe kwa nini wanabatizwa. Kwa sababu asili ya ulimwengu ni maji. Na kilichopokea nuru cha kwanza wakati Mungu anaumba sio nchi. Kilichopokea nuru cha kwanza alikuwa ni maji. Kwa hiyo ili uelewe nuru, lazima ubatizwe katika kufa na kufufuka kwake, kwa na kurudisha kwenye ubatizo. Kwa sababu ubatizo una ishara yetu ya ubatizo kwenye maandiko ni bahari. Bwana asifiwe. Kwa sababu ishara yetu ni kama Musa alivyowavusha wana wa Israeli, si ndivyo? Kwa unaporudishwa kwenye bahari, maana yake unarudishwa kwenye primal material iliyotumika kubeba nuru kipindi cha mwanzo. Kwa maana yake ukitaka kuuliza nuru, ukitaka kujua nuru, kuna kitu unaweza ukakiuliza kinaitwa maji, sio nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haulizi nchi kwa sababu nchi ilitoka kwenye maji. Mungu aliposema let there be light, maji ndio yalipokea ile nuru. Alafu Mungu akasema maji ya chini na ya juu yatengane. Yalipotengana, Mungu akasema nataka nimtoe mtu kwenye mavumbi ya ardhi. Kwa kama nataka mavumbi haya, maji yote yaliyopo chini yakusanyike mahali pamoja, ikatokea bahari. Kwa maana yake tuna kitu ambacho ni very ancient, ambacho kipo tangia Mungu alipoumba, inaitwa bahari. Ina data. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakupeleka, najua ninakopeleka kwa nifuatilie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema wakati anawatoa wana wa Israeli kutoka Misri waende Kanaani, wakati wamefika bahari ya Shamu, Musa anaona bahari, na Mungu alikuwa anataka wapite hapo, sio kwa sababu tu ya kuonyesha mkono wake wenye nguvu, lakini kwa sababu ya kubebesha lile tendo maana ya kinabii. Sasa maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wakorintho, maandiko yanasema Musa alipoigawanya bahari, wale watu walipita mahali pakavu, walikanyaga sehemu kavu ya bahari. Kwa hiyo tuseme haya maji ndo yana siri ya uumbaji, lakini maji yana top layer na layer ya chini. Mungu anasema kwa sababu nataka mjue siri zote ambazo nilifanya, inabidi mkanyage mahali pakavu na maji yawe kama nguzo upande wa kulia Na upande wa kushoto. Kwa hiyo kama ulikuwa unaonaga bahari kwa juu, wana wa Israeli, hamtaona bahari kwa juu. You shall see where the water is starting and where the water is ending. Kimaandiko, that is the revelation of the sea. Ni ufunuo wa maji ya chini kwa ajili ya maji ya juu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo anasema kabla hujakisogelea kiti cha enzi cha Mungu unakutana na bahari ya kioo. Ndipo nikaona mbingu mpya na nchi mpya, na wala hakuna bahari tena. Ufunuo wa maji umeisha, tumebatizwa katika Yesu Kristo. The revelation of the water is over. Ndipo nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Inatosha hiyo. Yohana anaongezea, na wala hakuna bahari tena. Movement ya Kikristo tunafundisha ubatizo kidini. Ubatizo hatutaki kufundishwa kidini, unataka kufundishwa kiufunuo. Na ufunuo ubatizo ndio huu unaokwambia kwamba unapobatizwa kwa njia ya maji kama ishara kiroho, unatakiwa ubatizwe kwa maji katika ufunuo wa maji. Ufunuo wa maji ni nini? Let there be light, nuru ikawa kwenye maji, Mungu akatenga maji ya chini. Are we flowing? Are we flowing? Na ndio maana katika siku za mwisho, sasa nisikilize, Bwana asifiwe, na connect dots sasa. Katika siku za mwisho, a strong army, kitu kikubwa ambacho kitawatesa wanadamu is the Leviathan spirit, roho ya Leviathan. Leviathan anapatikana wapi? Into the deepness of the ocean. Kwa kupatikana kwake chini sana ya bahari, maana yake ana siri kuu za bahari, kwa sababu pressure inavyobadilika. Mimi ni swimmer, Bwana asifiwe. Mimi ni swimmer, Bwana asifiwe. The more you dive deeper, the more pressure inabadilika. Ukiwa juu kwenye maji hapo unaweza ukapumua, watu hawajui kama unaweza ukapumua, lakini unavyoenda chini pressure ikibadilika, hata ile holding ya breath ni ngumu. Kwa sababu Leviathan anapatikana chini sana ya bahari, maana yake ana siri kutokana na sehemu anayopatikana. Na ndio maana katika siku za mwisho the spirit of Leviathan itaachiliwa. Katika siku hizi kitu ambacho kinasumbua sana wanadamu na wajui ni marine spirit. Kwa nini roho za marine zina nguvu? Kwa sababu ya asili ya sehemu wanayotokea. Wanatokea kwenye maji. Kwenye maji kuna siri ya kwanza ya nuru. Are we flowing? Are we flowing? Are we flowing? Are we flowing? Na unaona kuna watu walivyogundua wakaanza kushirikiana na viumbe maji. Viumbe maji sio mapepo, viumbe maji ni majini. Jini sio pepo, sio roho. Jini ni kiumbe kama ulivyo kiumbe ambacho asili yake ni maji. Hivi unajua, no, mtumishi unasemaje? Let me clarify more. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua mtoto mzuri. Exactly. Ilikuwa inavaliwa hivi kwa wanaume, sawa. Hii mtu akienda kuomba alikuwa anaenda nayo. Kwa akifika kuomba alikuwa anaivaa kichwani, ivaa kichwani. Exactly. Bwana asifiwe. Of course kuna maana kwenye kufunika kichwa kwenye maombi. Bwana asifiwe. Napotea Gerard, nirudishe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna maana. Nilikuja kujua hiyo maana siku moja nilikuwa naomba wakati wa chuo. Kuna revelation Mungu akawa ameongea na mimi, nikaona nguzo ya moto imeshuka kichwani kwangu, pa ilihita hapa. Nikaanza kusikia maumivu. Nilikuwa nimeshika kitambaa changu kama hiki. Nikajifunika hivi, ndio maumivu yakaacha. Kuna maana yake kama nguvu za Mungu zikijiconvert kuja kwenye physical. Tunakwenda sawa sawa. Sio kidini, kiroho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Wayahudi wakiwa wanaomba, kawaida yao ilikuwa ni kufunika kichwa. Tunakwenda sawa sawa. Na hapa kichwani kati upako unakuja, kulikuwa ndo na njia wanatumia, wanajifunika. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo Yesu akitoka zake anasema Yesu akaomba usiku kucha kwa utamaduni wa Kiyahudi, manake kama amejifunika, amejifunika. Kwa mchana akitoka zake anatembea, anayo ile talit kwa sababu ni vazi la kiume na ni vazi linaloonyesha mtu ambaye anaomba. Tunakwenda sawa sawa. Ni sawa sawa na Nabii Elisha alivyotoka kumwaga Elia. Akati anarudi vijana wakaanza kumtania, pa wewe pa na kipara, right? Sio kipara hiki. Bwana asifiwe. Kipara alichokuwa nacho ni kipara cha hapa. Na kipara cha hapa ni kawaida kwa Wayahudi kwa sababu wale ambao ni waombaji Kwa Wayahudi na kwa Waebrania wanavaga kikofia fulani hapa, ngapo wamekuona? Sasa ukivaa sana kile kikofia kinaua nywele. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo wale walikuwa hawacheki kipara cha Elisha. Walikuwa wanacheka anointing mantle of prayer. Ndio maana alivyoamuru dubu wakaja. Walikuwa wanaicheka madhabahu. Tunakwenda sawa sawa. Kwa maana yake Yesu sasa akianza kutembea mchana yupo na hiyo nguo yake. Hivi vishungi vilikuwa vinaitwa talit, sema talit. Kwa hiyo kwa utamaduni wa Kiyahudi, shusha sasa mtumishi wa Mungu, umetoka maombi, natembea njia namna hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa utamaduni wa Kiyahudi, nguvu ya hii nguo ipo kwenye pindo la nguo. Kwa yule mwanamke alivyoshika pindo la nguo, hakwenda kumshika Yesu. No, no. Alifuata kanuni ya kiroho ya Kiyahudi ya nguvu. Ndio maana alivyoshika, kwa sababu ni kanuni. Unajua kuna tofauti. Kanuni inapoguswa kuna matokeo yanaonekana. Ndio maana alivyogusa pindo, Yesu akashtuka. Akasema kuna nguvu imenitoka, kwa sababu aligusa nguvu kikanuni. Alichogusa, aligusa pindo. Kwa aligusa hapa, hapa ndo collection ya nguvu yote ipo kwenye pindo. Kwa alivyoshika hapa, nguvu zikamtoka Yesu, pap, zikahamia kwa yule mama. Sasa nilichokuwa nataka nikwambie ni kitu kimoja. Ile rangi ya blue ambayo ilikuwa inakuwa kwenye talit zao, Mungu aliwaagiza hii rangi ili muitengeneze, mkamtafute snail kwenye bahari Red Sea, ndio mtengeneze hiyo rangi. Yaani maelezo yote yalikuwa ni hapo. You can see it. Bwana asifiwe. Kwa ile rangi ya blue ya kikuhani ambayo ilikuwa inatumika, Mungu alisema hii mkaitafute kwenye snail, tunamhitaji konokono. Konokono wa baharini. Mungu unatusumbua. Rangi ya blue tunajua inavyopata. Kwa nini tutume kupata rangi ya blue kwenye konokono ambaye anaishi deepness of the sea? Tunatafuta nini? Because God was uniting powers. Alikuwa na deal na vita ya marine spirit ambayo ipo kwenye maji. Tunakwenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake kibiblia, Yohana anaposema ndipo nikaona mbingu mpya na nchi mpya na wala hakuna bahari tena, Yohana hakuambii kwamba hakuna bahari tena. Yohana anakuonyesha phases za maturity ya nuru, kwa sababu nuru ya kwanza ilipoachiliwa ilipita kwenye maji, afu hayo maji yakaitwa bahari. Anaposema ndipo nikaona mbingu mpya na nchi mpya na wala hakuna bahari tena, maanake ufunuo wa ubatizo wa maji umepita, tumeingia kwenye mfumo mpya. Tunakwenda sawa sawa, tunakwenda sawa sawa, tunakwenda sawa sawa. Maandiko yanasema hivi, Mungu mstari wa 14, Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu ili litenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi na kutawala mchana na usiku na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Kwa hiyo kuna kitu tunaona. Kumbe Mungu aliposema iwe nuru, nuru ikawa, katenga maji. Tunakwenda sawa sawa. Kutenga maji. Baadaye anakuja kusema na iwe mianga. Let there be lights in the heavens so that they can, sema they can rule, ili watawale. Kwa hiyo jua kazi yake sio kukupa vitamin D. Kazi ya jua ni utawala. Na vita ya jioni ya leo. Bwana asifiwe. Kazi ya jua ni utawala, na jua utawala wake umewekwa mchana, alafu utawala wa mwezi umewekwa usiku. Anasema kazi ya jua ni kutoa mwanga mchana na kazi ya mwezi ni kutoa mwanga usiku. Kumbe kuna mwanga wa usiku na mwanga wa mchana. Tende pamoja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna nuru ya mchana na kuna nuru ya usiku.
Kisayansi tunasema mwezi hauna asili ya mwanga wake wenyewe. Niko sawa sawa? Mwezi una akisi mwanga wake kutoka kwenye jua. Alafu kiakisi mwanga ndipo unakuja unapiga usiku. Tunakwenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunajua tuna derive hiyo formula sasa. Nikikuacha kwenye kuderive umefeli. Bwana asifiwe. Yaani ni kama constant pi ndio tunaenda taratibu. Unajua kuna masomo tulikuwa tunasoma yale. Kuna derivation mwalimu anafanya ndefu. Unasubiria tu formula ya mwisho. Kwa sababu formula ya mwisho ndio ambayo inasolve swali. Ila kipengele kinakuja siku ya mtihani, Mungu anatoa derive formula. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba tu derive wote, sawa? Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo tunajua mwezi hauna asili ya mwanga wake wenyewe. Mwanga wa mwezi unatoka kwenye jua. Sasa kumbuka, kinachotawala mchana ni jua. Na kama mwezi unatoa asili ya mwanga wake kwenye jua, manake utawala wa mwezi unategemea nguvu ya jua. Kwa kama kuna nuru usiku, ni nuru inayotoka mchana. Kama kuna viumbe wa mchana na kama kuna viumbe wa usiku, viumbe wa usiku wanapigana na wa mchana, lakini maarifa yote wanayotumia yanatoka mchana. Tunakwenda sawa sawa. Bwana asifiwe. Kwa ukikuta watu wajiita sisi ndio Illuminati, we are the Illuminati. Wataki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua dunia inaendeshwa na Illuminati. Illuminati ni upande wa giza, wana nuru yao ya usiku, lakini nuru yao imechukuliwa kutoka mchana. Kwa kama kuna watu ni ma-Illuminati hapa duniani, sisi ndo ma-Illuminati. Narudia tena. Bwana asifiwe. Jamani, Illuminati ni nini? Illumination maana yake kutiwa nuru. Bwana asifiwe. Wala sio jina la kikundi, ni jina lenye maana. Maana yake kutiwa nuru. Maana yake kama umetiwa nuru, tunaangalia nuru waliotiwa ni nuru ya wapi? Ni nuru ya mwezi, kwa sababu wapo usiku. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu hawajamkubali Yesu Kristo kutoka kwenye msalaba. Wanamkubali Yesu Kristo kama mwanafilosofia. Uwezo ukajenga uhusiano na Kristo kama Yesu ni mwalimu mzuri, unajua Yesu ni nabii mzuri. No, hatujengi mahusiano naye kwa hapo. No, tunajenga mahusiano naye kwenye msalaba. Lazima utokee kwenye msalaba. Bwana asifiwe. Mungu akamuumba mwanadamu, akamfanya mwanamke na mwanamume, akawafanya kwa mfano wake. Alafu maandiko yanatuambia Mungu anavyojifunua kwa wanadamu, anajifunua vivyo hivyo kama alivyowafanya wanadamu mwanamke na mwanaume. Kwa mfano, anasema hamjui ya kwamba kichwa cha mwanamke ni mwanaume, kichwa cha mwanaume ni Kristo, kichwa cha Kristo ni Mungu. Kwa hiyo mwanaume anapokuwa na mwanamke, yeye ni mwanaume. Sawa? Hamtaki kwenda nakoenda. Bwana asifiwe. Mwanaume anapokuwa na Kristo, yeye ni mwanamke. Kristo anapokuwa na Mungu, hamtaki. Now, shida yetu tunaposema mwanamke na mwanaume tunaangalia jinsia, hatuangalii capability. Maandiko yanasema nitamfanyia msaidizi. Call ya mwanamke ni usaidizi, sio jinsia. Kwa mwanaume ukiwa msaidizi, wanawake hata kama wewe kwa jinsia ni mwanaume, lakini kama ni msaidizi, maana yake wewe ni mwanamke. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo ngoja niweke wewe msaidizi. Maana yake ni hivi. Mwanaume anapokuwa na mwanamke, maana yake mwanamke ni msaidizi wa mwanaume. Mwanaume anapokuwa na Kristo, mwanaume anakuwa mwanamke kwa sababu mwanaume ni msaidizi wa Kristo. Kristo anapokuwa na Mungu, Kristo anakuwa mwanamke kwa sababu Kristo ni msaidizi wa Mungu. Asifiwe. Bwana asifiwe. Nifuatilie ndo nakupeleka ninakotaka twende, alafu tukavunje baadhi ya ngome. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu alipofanya mwanamke akamfanya na mwanaume, ndani yao akaweka character, akaweka mifumo. Sasa kwa sababu mwanamke ndo anawakilisha usaidizi, kuna kitu nataka tukiangalia kwa msaidizi, kwa sababu kitatusaidia kufikia hatima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwangalia mwanamke ana vitu kadhaa vizuri ambavyo ni very peculiar. Cha kwanza, mwanamke ndani yake ana tumbo la uzazi. We call it a womb. Mwanaume una belly, you don't have a womb. Si ndivyo? Si tuna tumbo la chakula, hatuna tumbo la uzazi.
Mwanamke ana tumbo la uzazi, ambapo kimaandiko tumbo la uzazi kazi yake ni moja, ni kuziatamia roho ziwe na miili. Wangapi hapa ni roho? Wangapi ni roho hapa? Hamtaki. Swala halina mtego. Bwana asifiwe. Wangapi hapa ni roho? Wangapi walibarikiwa kwa baraka zote za roho katika ulimwengu wa roho? Kwa hiyo wote ni roho, right? Sasa ulipokuwa roho, sikiliza kitu ambacho Yesu alituambia jana. Anasema yeye amtiaye nuru kila mtu aje ulimwenguni. Kwa maana yake kama ninajua nitakapokufa, maandiko anasema pumzi au roho itarudi kwake yeye aliyeitoa. Maana yake kuna sehemu roho inatoka alafu inaingiaga kwenye tumbo la mwanamke. Alafu kuna mekanizmu Mungu ameifunga kwenye tumbo la mwanamke. Hiyo mekanizmu inasema isaidie roho ipate miili. Hiyo ni ability ya kwanza ya msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anapotaka kutawala ulimwengu atawali yeye, tunatawala sisi. Ametufanya kuwa wafalme na makuhani. We have an ability to summon the heavenly power to come onto earth. Hiyo ni kazi ya msaidizi. Hiyo ni karakta ya kwanza ya mwanamke. Lakini ili mtoto awe conceived ndani ya tumbo, kuna kitu tunakiita the rotation of the month. Sasa twende, sifundishi science hapa, nafundisha maandiko. Mungu akaweka mianga miwili mikubwa, mmoja utawale. Kwa hiyo tunachoongelea unapozungumzia jua, hauongelei kitu chenye vitamin D, unaongelea utawala. Tunakwenda sawa? Utawala wa mchana na utawala wa usiku. Mtoto hazaliwi kwenye mwili kutokana na mfumo wa mzunguko wa utawala wa mchana. Twende pamoja. Bwana asifiwe. Nimesema hivi, Mungu akasema iwe mianga miwili mikubwa, mwanga mmoja utawale mchana, mwanga mwingine utawale usiku. Kwa ninapoangalia jua, siangalii jua linalonichoma, ninaangalia ishara ya utawala. Ndio maana maandiko yanasema Yesu ni jua la haki. Jesus is the sun of righteousness. Kama mwana wa Mungu atakavyotoka mashariki, jua linachomokea mashariki. Maandiko yanasema Mungu alipomfanya mwanadamu akampeleka upande wa mashariki wa bustani. Mungu alipojenga hekalu kulikuwa na lango la mashariki. Mungu akapanda mti wa ujuzi wa mema na mabaya upande. Kama unafikiri Mungu anajichanganya kila saa kusema mashariki, He is giving you a code. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapanda mti wa uzima upande wa mashariki. Mwanadamu alipotenda dhambi, Mungu akamfukuza Edeni. Mungu akaweka makerubi na upanga unaozunguka kwa moto upande wa mashariki. Kwa mpaka sasa hivi mwanadamu haruhusiwi kwenda mashariki. Are we flowing? Are we flowing?
Yes.
Sasa ili kiumbe kiwe conceived ndani ya tumbo la mwanamke, tunachokitazama ni mzunguko wa mwezi. Sasa hizi ni science ya kawaida. Tunakwenda hii ni science, right? Sasa mimi nataka nifundishe kimaandiko. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo maana yake tunajua jua linatawala mchana, mwezi unatawala usiku. Kwa hiyo usiku kuna mwezi na mchana kuna mwezi. Sasa wachawi wanatumia mwezi wa usiku, kuna sababu nitakwambia kwa nini. Bwana asifiwe. Lakini hata wana wa nuru wanatumiaga mwanga wa usiku, lakini kabla ya agano jipya, kwa sababu mwanga wa usiku ni reflectory light. Mwanga wa usiku unapunguza makali ya jua kwa kureflect. Kwa tuseme jua ni maarifa, si ndivyo? Alafu na mwezi unachukua maarifa ya jua. Haya maarifa ya mwezi ambao ni mwanga akisi ni converted knowledge. It's a converted knowledge. Kwa hiyo wanadamu wote kabla hawajamjua Mungu kwa wazi walikuwa wanamjua Mungu kwa pazia. Ile pazia Ni knowledge ya usiku, ni nuru ya usiku. Kupitia kumjua Mungu kwenye pazia, Musa aligawa bahari ya Shamu. Kupitia kumjua Mungu kwa pazia, Eliya alifufua. Kupitia kumjua Mungu kwa maarifa ya nuru ya usiku, Eliya alishusha moto kutoka mbinguni. Kwa hiyo maarifa tu ya nuru ya usiku yanaweza yaka turn this world upside down. Ni twende pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua saa nyingine tunaposema sisi ni wana wa Mungu, tunafikiria ugali. There is a greater move of God. Kuna mtembeo ambao Mungu anafanya. Ukijijua wewe ni nani, anasema I am fearfully and wonderful made and I can prove to you who you are. Ndo maana nakuonyesha baadhi ya vitu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, wanadamu wote wanapozaliwa wametumwa na nuru, lakini wanazaliwa kwenye pazia. Nenda kwenye maandiko, soma. Unaposoma, wangapi walisherehekea Pasaka huu mwaka? Hata Pasaka hamkusherehekea. Jamani, swali halina mtego, ni communication. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walisherehekea Pasaka? Ukienda kwenye maandiko, Pasaka inapatwa kutokana na mzunguko wa mwezi. Pentekoste inapatikana kutokana na mzunguko wa mwezi. Sikukuu zile prophetic feast za Kiyahudi zote, ili uweze kuzipata lazima uone nuru inayotoka kwenye mwezi, kwa sababu hizi zilikuwa ni shadows ambazo zinatuleta kwenye uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Interpretation hapo. Yesu alichokileta, amekuja kuwazaa wana wote wawe wana wa mchana. Maanake anakuja kuwazaa kwenye nuru ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Maanake lazima ujue kitu Mungu alichofanya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watoto wanapozaliwa na mfumo sasa, huo ni mfumo wa msaidizi, si ndivyo? Kwa hiyo kimsingi mwanadamu anapozaa maono, maono yanakaa kwenye majira, yanakaa kwenye siku, yanakaa kwenye miaka. Tunakwenda sawa sawa. Lakini ili upate hivyo vitu vyote, mwezi wa kwanza, sasa hivi tunaingia mwezi wa 11. Ushakujiuliza hivi kwa nini tunasema tunaingia mwezi wa 11? Unafikiri mwezi ni jina la nini? Jamani, asifiwe. Wale wana jiografia wanajua. Tunaanza kuangalia zile crescent zinazunguka zinazunguka, tunatoka kwenye dark moon tunakuja kwenye full moon. Zinapobadilika tunasema mwezi wa kwanza. Kwa hiyo ule mwezi wa kwanza tumefuatilia mwezi umezunguka kutoka kwenye giza mpaka kwenye nuru, ndio tunasema mwezi mmoja. Kwa hiyo unaposema mwezi mmoja, maana yake tumeangalia mfumo wa mwezi unavyozunguka. Huku kwenye upande wa jua ambao ni upande wa mchana, si kila mtu anaweza akaingia, kwa sababu nguvu inayokuingiza upande wa mchana ni Yeshua Hamashiach. Lakini kwenye upande wa usiku kila mtu ameruhusiwa kutumia. Kwa hiyo Yesu ana nguvu kuliko wachawi. Wachawi wana nguvu kwa sababu Yesu aliumba nuru mbili kupitia neno, ya mchana na ya usiku. Kama huna elimu utaendelea kusema Yesu ana nguvu, hautakuja kuziona hizo nguvu, kwa sababu nguvu za Yesu sio miujiza, nguvu za Yesu ni elimu. Tunakwenda sawa. Bwana asifiwe. Ndio pastor. Watu ni elimu ya kiroho. Na ndio maana maandiko yanasema Paulo akamwonya Timotheo akasema usiwe na haraka kwenye kuwekea watu mikono. Sasa watu wengi hawajui kitu gani kinatokea wanapoweka watu mikono. Napoweka mkono kwa elimu ninahamisha, siombi. Hutaki kuomba unapomwekea mtu mkono, unahamisha. Maombi kafanye polini. Ukimwekea mtu mkono, hamisha. Tunakwenda sawa sawa. Maanake kuna kitu nahamisha kutoka kwangu kinaenda kwake, alafu hapo hapo kuna kitu kutoka kwake kinakuja kwangu. Kwa hiyo, kwa mfano, nimeanza jana somo la nuru, si ndivyo? Kama ulikuwa hujui, maanake nimekupa nuru. Kule kutokujua kwako ni giza. Kwa hilo giza ulilokuwepo kwa kutokujua nimelichukua mimi. Alafu mimi natakiwa niwe najua baada ya kuchukua hili giza natakiwa nikalifanyie nini. Kama nisipojua nitasikia tu mtumishi alikuwa anahubiri aliacha. Bwana asifiwe. Sijajua ilitokea nini yani. Yaani Bwana alikuwa anampenda sana Yesu. Anampenda mpaka hapo. Ila ameconsume darkness nyingi Kwa kuhamisha. Alafu alikuwa hana sehemu, hana elimu ya jinsi ya kuitoa ile darkness, au hana nuru kubwa kuliko giza lilokuwa analichukua, kiasi kwamba lile giza linavyokuja linahama, yeye lile giza analineutralize kwa nuru ambayo ipo ndani yake. Bwana asifiwe. Shakuona mtu anaombea, mimi wananifuata sana watu wanasumbua masturbation, wanaangalia pornography. Mfuatilie mwisho wake kama ana elimu. Sababu anapomsimulia Bwana, mimi napenda vitu fulani, ile tu kumsimulia, ile nguvu inahamia kwenye mwili wake. Bwana asifiwe. Kama kuna viongozi chuoni, be careful. Bwana asifiwe. Muombe Mungu kabla ya kufanya administration. Kwa mimi naangalia pornography. Wewe unakaa mawazo. Ghafla tu kuna siku wanakutagi. Sasa ngoja nifungue kwanza huko kuna nini? Ile influence inakuja mtu anapokuambia tu ninaumwa kansa. Baba, katika jina la Yesu tunaiondoa kansa. Kansa inahama. Alafu yanatakiwa apone. Akipona ile kansa ni ya kwako. Ni swala la muda tu. Angalia magonjwa mengi yanaua watumishi wa Mungu. Na maana tunapozaa kanisa ambalo linaomba, tunahitaji kanisa ambalo linaomba. Unaposema namwombea mchungaji, you need to know what you are doing. Watakuwa ujue huyu anabeba udhaifu wangu. Kuna mtu hapa amekaa ni miaka 2 sijawahi umwa. Unafikiri wewe kwamba yani wewe hujawahi umwa, labda unajua yani sijui dawa, na sio kwamba najiombea sana afya yangu. Kuna mtu anabeba mzigo lako kila siku Ijumaa saa 4 mpaka saa 9. Diana kubeba mizigo, ule mzigo haui mzito kwangu kwa sababu na wewe unaomba. Ndio maana kanisani ni sehemu ambayo we share the light, tuna share nuru. Usije kupumzikia kanisani kwenye maombi wiki nzima hujaomba, nasubiria Jumapili. Kwa Jumapili hapa mchungaji anaomba katika jina la Yesu kabarabashanda baada ya kutufanya tu ascend, anaanza kunyonya giza za watu za wiki. Afu ibada leo yani sija kuna kitu wewe ndio ambaye unaua. Kwa sababu kama ungekuja na nuru ibadani, manake mtumishi anasema rakata rapa, ile nuru inakuja inamsaidia, anafungua poto, anafungua mlango, ghafla nuru nyingine inakuja kwetu. Tunapoenda kwenye majukumu ya wiki, hatutembei na nuru ya mwaka jana, hatutembei na nuru ya mwaka juzi, hatutembei na nuru ya wiki iliyopita. We are walking with a fresh anointing. This is the life of Christianity. Elimu ya nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuwekei watu mikono kwa sababu tunataka tuwekee mikono. Yaani uko anapita na kuwekea mkono, I'm not enjoying. I'm not enjoying. I'm not enjoying. We are releasing something. Hii ni vita. Musa aliponyosha mikono, Yoshua alishinda vita. Sasa shida sio kunyosha mikono, shida ni kuonyesha one accord, umoja wa nia. Walikuwa orofani kwa nia moja wakiomba, Roho Mtakatifu akaja kama upepo. Walikuwa kwenye nia moja. Sasa kwa sababu hatujui hiyo study ya energy na hiyo study ya nuru, tukisema nyosha mikono, mtu ananyosha mikono anasubiria mtumishi amguse. No, nikisema nyosha mikono, create your focus, tengeneza focus yako, imagination katika ulimwengu wa roho, anza kuita hiyo nuru. Ghafla mtumishi alikuwa prophesy, unashangaa tu ghafla spirit of prophecy imekuja. Kwa nini? Kwa sababu nuru zimeamsha nuru, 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 nuru kubwa ikaja, ghafla mtumishi anaanza kuona. Ni masaidiano.
Amen.
Bwana asifiwe. I wish I can talk to you more. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo ndo maisha ya huduma. That is the life of ministry. Kwa hiyo utawala wa nuru tunaupata kwenye jua na tunaupata kwenye mwezi. Utawala wa mchana na usiku tunaupata kwenye jua na kwenye mwezi. Bwana asifiwe. Na ukiangalia maandiko, Yesu alikuja kutuhamisha season. Anatutoa season ya usiku, anatupeleka kwenye season ya mchana. Maanake anatutoa kwenye utawala wa kimvuli. Yaani unajua Mungu huwezi ukamjua, maana yake unatembea kwenye nuru ya mwezi. Yaani unajua Mungu, yani Mungu ni nani? Yaani unajua nashindwa hata niseme nini. Yaani Mungu, yani unexplainable. Maana yake unatembea kwenye nuru ya yoyote nifanayo. Nimemwona Baba yangu Fanya manake nina maarifa ya Mungu ni nani. Tutajua yote mbinguni, manake wewe endelea kutembea kwenye elimu ya mwezi mpaka ufe. Lakini wale walio juani wapo nuruni, ni wana wa mchana. Kuna vitu vimefunguliwa kwenye maisha yao, macho yao they can travel, wanaweza wakaona. Kwa kukupa tu hiyo introduction fupi, unaweza ukajua ni wanadamu wangapi tunatembea kwenye nguvu za Mungu, lakini katika nuru ya usiku. Arise church in the mighty name of Jesus. Hapa ndo tunazaga intercessors. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunasema jamani intercession, unafikiri tunaombea tu taifa? No, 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 no. Kuna vitu tunadili navyo katika ulimwengu wa roho, kwa sababu watu wengi wanamjua Mungu lakini hawana elimu ya kucommune na huyo Mungu, hawana elimu ya kutengenezewa njia na huyo Mungu. Asilimia kubwa ya kanisa tunatembea kwenye nuru, lakini nuru ya usiku, sio nuru ya mchana, tukitumia jina lililozaa nuru ya mchana. Na maana ishara ya kwanza kabisa mtu akimkubali tu Yesu ni kutoa pepo. Kwa nini? Kwa sababu muda huu ndo amekuwa introduced. Kuna nuru ya mchana, kuna jina, kwa anachukua lile jina. Huyu mtu aliyeokoka sasa hivi bado hajafundishwa. Unajua, yaani kwa mfano ukiokoka sasa hivi nikakwambia Yesu, nimeona kuna meme moja imechekesha sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Ibrahim ni Muha. Wangapi wameiona hii? Ni mtu wa Kigoma. Wangapi wameiona? Hamjaiona? Bwana asifiwe. Anasema Ibrahim ni Muha, ni mtu wa Kigoma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hili ni swala la taarifa. Okay, ngoja niwalete na nyie niwabane kwenye kona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu ni mweupe ni mweusi? Wanaosema Yesu ni mweusi nyosha mkono juu. Wanaosema Yesu ni mweupe nyosha mkono juu. Ambao hawaelewi nyosha mkono juu. Kwa hiyo ukiona mtu anasema Ibrahim alikuwa Muha usimcheke sana. Au unasema Yesu ni Msukuma usimcheke. Taarifa. Na ndio maana tunahitaji encounter. Kwa nini encounter? Kwa sababu encounter haikuletea ulichoambiwa. Encounter inakuletea uhalisia. Inawezekana umeambiwa Yesu alikuwa hivi. Ukisoma maandiko Yesu hakuwa handsome. Ukisoma maandiko hakuwa handsome. Ukisoma maandiko Yesu hakuwa na nywele ndefu. Alikuwa na nywele kama manyoya ya kondoo. Tufungue maandiko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wote tunajua manyoya sufu ikoje? Kipilipili. Mimi nakwambia usicheke mtu akisema Yesu ni Muha. Wewe unacheka kwa sababu ya taarifa ulionayo. Zaidi, zaidi, nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, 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 nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, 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 nifahamu Yesu. Kwa mnanisubiria mnibane kwenye kona. Ngoja tuone nani anambana mwenzake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Funuo kitabu cha Funuo sura ya kwanza.
Sura ya kwanza tuanzie mstari wa 12. Nitasoma Kiingereza na Kiswahili ili make sense. Watu hawapo tayari kukubali kwamba Yesu alikuwa na kipilipili. Nitafute na hiyo Isaya, man of God. Hiyo Isaya inaonyesha ubaya wa Yesu alivyokuwa mbaya. Kuanzia mstari wa 12 twende. Anasema hivi: nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Maanake kifuani, sawa. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe. Tunaanzia hapo. 14. His head and his hairs were white like wool. Natafuta mtu mwenye nywele nyingi. Bwana asifiwe. Yaani ni kama hizi za kwetu watumishi wa Bwana. Simama Pastor Ezekia, wewe mwenyewe. Anza kuonyesha projection hapa kwamba tungekuko wool ikoje, tungekuonyesha white as wool ni hii hapa. Nitakuonyesha kitu kingine cha kutisha kinakuja mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nywele zake zilikuwa white. Sasa huyu tuwe, tuseme ni kama wazee wetu tunaowaona wenye nywele kama wool, kama sufu. Tunakwenda, hii ndio Biblia inavyosema. Hapa mzungu alisahau kubadilisha. Twende mbele. Bwana asifiwe. White as wool, white like wool, as white as snow, and his eyes were as the flame of fire. Tunakwenda sawa sawa, si ndivyo? Twende verse number 15. And his feet like unto fine brass. Sasa tunasomaga haya mambo tunayapita. Na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Kwa hiyo siku zote ulivyokuwa na picture Yesu, ukiona Yesu ana nywele ndefu, sio Roho Mtakatifu. Na kama ni Roho Mtakatifu anakusaidia kuamini kwako, sababu kwenye maisha yako yote ndio unaamini hivyo. Kwa sababu ukiona yani Musa anakuja kusalimia afu Musa ni black kwenye maono, katika jina la Yesu. Kwa sababu ndicho ambacho tuliambiwa. Sasa unaona madhara ya kuambiwa. That's why we are demanding an encounter. Tunahitaji encounter na Mungu. Kwa nini tunahitaji encounter? Walipopindisha taarifa, tuna uwezo wa kupata taarifa sahihi. Kwa hapa wote tulikuwa tunajua Yesu mweupe, wachache walikuwa wanajua Yesu mweusi. Twende Isaya 50 na ngapi? Isaya 53. Isaya 53. Isaya 53. Mstari wa ngapi, Gerard? Kwanza mstari wa kwanza. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mizizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri. Ngoja nikusimulie habari ya kijana mmoja, kijana mtanashati. Hakuwa mtanashati. Of course mtanashati ni usafi, inawezekana alikuwa mtanashati. Bwana asifiwe. Hakuwa mzuri wa hakuwa yeye alikuwa hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata. Ngoja tusome na Kiingereza hapo. There is no beauty that we should desire him. Kwa huduma ya Yesu ilikuwa ina vipingamizi viwili. Ni mambo ambayo ni halisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hana mvuto. Akipita zake.
Hapo. Nobody is pushed. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema hata tukimwona, kwa sababu Isaya hapa anatoa unabii, kwa sababu ukimwona Yesu kwa namna ya roho, you will desire him. Lakini anachokisema ni cha mwili. Yoyote aliyekutana na Yesu katika ulimwengu wa roho anamdesire Yesu, anatamani awe kama Yesu alivyo. Lakini hiyo nuru ilivyofunuliwa katika mwili huu, unahitaji ufunuo kuipenda, unahitaji ufunuo kuifuata. There is no beauty. Na atakapoonekana we won't desire him. Anatoka Yesu handsome. He was rough in the face. Na tukumbuke aliyempa mwili Yesu ni nani? Aliyempa mwili Yesu ni nani? Sikia na afahamu. Kwa hiyo maana yake kama Mariamu alimpa mwili Yesu, sawa sawa na Mrasia azae Mtanzania bila kuwa na muingiliano. Okay, Mariamu hakuwa na mwingiliano na mwanaume, si ndivyo? Kwa hiyo look ya Yesu haitegemei Yusufu. Muonekano wa Yesu unategemea mfumo wa melanin au mfumo wa rangi wa kwa kama Yesu ametoka ana nywele za sufu, manake Maria ni nani? Ni black. Hii ni kimaandiko. Kuna vitu najaribu kukuonyesha. Okay, tuachane na maneno yangu haya ninayowafundisha sasa hivi. Mimi ni mwongo, tuachane nayo, right? Tuachane nayo. Unajua Biblia bwana unaweza kutafsiri vyovyote, si ndivyo? Tuachane nayo. Putin ameenda kwenye storage za Roma. Alipofika kwenye storage za Roma, Putin ndo anatufunulia sasa hivi ulimwenguni kwamba Yesu hakuwa mweupe, Yesu alikuwa mweusi. Putin, rais wa Russia. Hiyo habari ipo Google, nenda kaigoogle sasa hivi. Na ukienda kwenye ancient storage za kanisa la Roma, ukuti Yesu mweupe, unakuta Yesu mweusi. Hii ni taarifa ya kiintelijensia sasa, sio taarifa ya ufunuo. Putin amekuja kuifunua, anasema Waingereza waliwadanganya. Amerusha show yake kwamba Yesu alikuwa mweusi. Tumwamini nani, Putin au maandiko? Maandiko anasemaje? Yesu alikuwaje? Ana nywele za sufu. Sasa angalia, ni watu wangapi sasa hivi Yesu akiwatokea wanamuona mzungu anaongea? Je, huu ni uhalisia wa roho au ni taarifa iliyopita kwenye ufahamu? Tunakwenda sawa sawa. Na kwa sababu gani taarifa inakuja namna hiyo? Kwa sababu kuna veil. Kuna kijana wangu mmoja alikuwa ametumia maono, nayo hata kwenye simu ningeweza kuwasomea ninge project. Anasema hivi, nimepata vision baba, ni kama Isaka anaongea na mimi, nimetambua kwenye maono kwamba Isaka anaongea na mimi, akanibariki, lakini kwenye maono yale nilikuwa ninakataa kubarikiwa na Isaka kwa sababu sikuielewa rangi yake. Ni vitu halisi. Ukienda, mimi I read Hebrew, nasoma Ibrania. Ukienda kwenye pango za historia za zamani, hakuna prophet ambaye anaonyeshwa na nywele za kushuka, hayupo. Prophet wote wanaonyeshwa wana nywele vidoti vidoti kwenye michoro ya Waebrania. Sasa sileti ubaguzi wa rangi. Ninachokisema ni hiki hapa. Nasema hivi, encounter inaondoa mipaka ya taarifa za kibinadamu. Je, nikuulize kitu. Kabla ya Putin, wengi wataamini kwamba Yesu ni mweusi kwa sababu ya Putin. Hilo la kwanza. Tunakwenda sawa sawa. Kabla ya Putin hajasema Roho Mtakatifu alikuwepo wapi? Maana yake kuna kitu kipo kwenye akili ambacho kinaweza kikazuia the real encounter of the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana elimu ya nuru ni muhimu. Shetani anaweza akaja kama malaika wa nuru. Unapokuwa na elimu ya nuru, you can learn how to discern, to differentiate. Watu wengi ambao tuna operate kwenye nuru sahihi, tuna operate kwenye nuru ya mwezi. And this is the place where the Lord has to set us free.
Fikiri tuna maarifa yakipimwa katika nuru za rohoni ni maarifa akisi, sio maarifa halisi. Kwa hiyo kama tuna maarifa ambayo ni ya akisi, maana yake tuna encounter ambazo ni akisi. Kama tuna maarifa ambayo ndani yake yanakiambaza, maana yake tuna encounter ambazo zinakiambaza. Mpaka mtu mmoja amesema, Jesus, I am ready for the true light. Bwana asifiwe. Unaona, kuna kazi ya kumtafuta Mungu. Sio ili nifanikiwe, sio ili niwe na ndoa nzuri, sio ili nitoboe kwenye maisha. Kuna kazi ya kumtafuta Mungu, kwa sababu ni wajibu wetu kumpata yeye katika kweli yote. Ijue kweli, nayo kweli itakuweka huru. Kuna kweli ambayo ni psychological na kuna kweli ambayo ni spiritual. Ijenge psychological truth. So wengi tuna psychological truth ambayo sio kweli. Kwa hiyo spiritual truth inapokuja kugonga hodi, psychological truth ina push off spiritual truth. Tunakwenda sawa sawa. Dini ni mbaya, sema dini ni mbaya. Dini ni mbaya kwa sababu dini itakupa kuwa comfortable, lakini spiritual knowledge haikupi kuwa comfortable, kwa sababu the more you see him, the more you see how far he is. Hauendi kanisani Jumapili, ni kanisani Jumapili. No, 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 no. Unapenda kanisani, this is an assignment. Hii ni kazi. Tunakuja, unakuja kanisani, hujajiandaa kuja kanisani, hujaombea kuja kanisani. Yaani ulikuwa mkata, lakini leo ngoja niende kanisani, ndio ukaja. Unatunyonyea nuru. Wiki nzima kuanzia Jumatatu, katika jina la Yesu. Ibada ya Jumapili ni ya kwangu. Ibada ya Jumapili neema ya Mungu ikafunuke. Ibada ya Jumapili tukaone nuru yako. Mtumishi anakaa, anaanza kuwaza, Bwana Yesu, Jumapili nafundisha nini? Sauti za watu zinapiga kelele, nuru, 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 nuru. Ghafla mtumishi wa Mungu fu, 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 kachukuliwa katika ulimwengu wa roho, akaonyeshwa aina za nuru. Jumapili inakuja, inapigwa hiyo nuru, ghafla encounters zinaanza kutokea. Kwa nini? Kwa sababu umeomba, ukaandaa mazingira. Lakini wiki nzima hujaomba. Mtumishi amekuja na somo la nuru. Leo napiga ascension. Tunakwenda sawa sawa. Leo napiga angels. Akisimama tu hapa, anataka afungue watu macho, waanze kuona vitu vya kiroho. Kuna mtu hajaomba wiki nzima, na alivyoomba, ambavyo hajaomba wiki nzima, kapigwa matukio na shetani. Sasa kwa Mungu anataka balance, kwa mtumishi akisimama ana somo lake zuri. Arabaka sharabaka rina mandarabako. Kuna watu naona shetani anaonea, tuanze kuomba, mnaomba papa papa, muda umeenda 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 umeenda, kapo umeisha. Hujaondoka na ascension knowledge. Mnatupoteza, tunawahudumia neno la Bwana. Kwa maana yake kila mtu ana wajibu. Bwana Yesu. Hivi unajua sometimes unaenda kwa sehemu watu wakuta wanaongelea malaika. Hapa kila mtumishi hapo simama, malaika wa neema, malaika wa nuru, malaika wa nini? Lakini hujawahi kuwaona. Ni bora watu wanaongelewa. Kwa nini sikae basi? Mungu, katika jina la Yesu, kama ambavyo baba yangu kila siku anaomba pale kanisani kwa habari ya malaika, fungua macho yangu katika jina la Yesu, katika jina. Na yeye kama kuna sehemu hajapata ufahamu vizuri kwa ajili ya kutuasha kwenye ile eneo, Roho Mtakatifu msaidie akapenye kwenye nyanja, akapenye mahali mahali, akaona utukufu wako katika jina la Yesu. Yesu mtokee waziwazi, Yesu akuone wewe, Yesu akuone wewe, na macho yako akung'ara, na nuru yako akung'ara, aone kiti chako cha enzi. When he comes here, ameona throne ya Mungu, akasema Bwana Yesu asifiwe. Watu hao hao, mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu. We are winning that battle because I encounter ndizo ambazo zinaita reality kwenye maisha, sio kitu ninachokwambia. Encounter. Kuna maneno ni magumu kuyasema waziwazi, lakini yanapokuja kwa njia ya encounter ni rahisi kuyapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mtumishi, unaweza yote, atanikubalia. Lakini akipata encounter ya kwamba yeye anaweza yote, utaona kitu atakachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. So tuna demand encounter kwa sababu zinaleta uhalisia, lakini lazima ujue nuru ambayo unafanya nayo kazi, vita unayopigana nayo. Sasa angalia, wanadamu wengi hata tulioamini tunatumia nuru ya usiku, japokuwa inazalisha matokeo. Wachawi wanatumia nuru ya usiku. Hilo beto ni gumu, kwa sababu wote tunapigana kutoka kwenye chanzo cha nuru kimoja. Na ndio maana maisha ya Kristo mengi yamekuwa ni protective kuliko progressive. Tunajikinga na uchawi, nguvu za giza zisiniguse. Mnatumia nuru moja ama upande, kwa sababu hawezi wakaingia mchana. Kuna demarcation.
Kama ilivyokuwa kipindi cha wana wa Israeli, giza lilipiga Egypt, nuru ikawaka kwenye mji wa Wayahudi. That is how it is in the spiritual realm. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dada zetu wanavamiwa na mapepo kwenye usingizi wao, kwa sababu njia wanayotumia dada zetu ni njia ambayo inatumika na mapepo. Wanaume wanavamiwa na mapepo kwenye usingizi wao kwa sababu njia wanayotumia, wanatumia njia ya mwezi na mapepo yanatumia njia ya mwezi. Kwa njia yao ni moja, watakubamba tu. Wewe endelea kuomba omba, ukiacha tu siku moja anakubamba. Sasa sio maisha. Mwili wangu unachoka, kuna siku nitapumzika, lakini I know who I am. I am a king. Kwani siku ukipumzika wanagonga mlango na wanaingia? No, haitaki kuwa hivyo. Hawataki kukuona kwa sababu upo upande wa nuru ya mchana. Sisi si wana wa usiku wala si wana wa giza. Sisi ni wana wa nuru na wana wa mchana. We are the children of the day. Hakuna mahusiano kati ya nuru na giza. How can they touch you? How can they give you a dream? How can they give you a vision? Kuna sehemu kuna makosa ya nuru. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mwezi na jua vimepewa kutawala. Kama unaona kuna majira ninayoona kwenye maisha yangu, majira yanatambulikana kutokana na mwezi na jua, lakini sasa hivi unatakiwa uhamie upande. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yoeli, katika siku hizo jua litatiwa giza na mwezi utakuwa damu. Nilipata shida sana na ile andiko. Pata shida. Nasoma andiko silioni kwenye encounter. Nasoma tena silioni. Nasoma tena ni silioni. Nakumbuka mwaka 2019 nilikuwa nimefunga siku tatu mtumishi. Jioni yake siku ya tatu ndio nilipata ufunguzi wa ile andiko. Maandiko yanasema katika siku hizo, kwa sababu anaongea anasema katika siku hizo Mungu atamwaga roho wake juu ya kila mwenye mwili. Wana wenu na binti zenu watatabiri na wataona maono, wazee wenu wataota ndoto. Ndio anakuja katika siku hizo jua litatiwa giza na mwezi utakuwa damu. Solar eclipse. Kwa sababu mwezi, sikiliza sasa hiyo teknolojia. Tumishi, kuna nanyilia yake pale? Hamna. Teknolojia imekaa hivi. Naomba niwatolee watu mifano wakati namalizia. Yes. Sogea mtumishi. Hapa. Tusimame hapo. Na pastor. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii ni dunia, si ndivyo? Huu ni mwezi, samahani. Hili ni jua, si ndivyo? Kuna kipindi mwezi huwa unaenda kuliziba jua mchana. Yaani angalia, ni wakati wa jua kutawala, si ndivyo? Kwa hiyo mwezi unaenda kublock mwanga wa jua. Kwa kuna kipindi kinatokeaga tuna experience giza lakini mchana, si ndivyo eh? Ikiwa toto nini ile eclipse eh? Sasa angalia nyakati, anasema katika siku hizo atakapomwaga roho, si ndivyo? Nyakati ya utawala iliyoachiliwa kiagano ni nyakati ya mchana, kwa sababu mwezi umeingia kwenye njia ambayo sio ya kwake. Ni muda wa jua kuwaka, alafu ghafla mwezi umetokea huko ukaingia katikati ya jua kuwaka. Tunakwenda sawa sawa, tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo jua linawaka mchana, mwezi unakuja una block mwanga wa jua. Maana yake duniani baada ya kuishi wakati wa mchana, ghafla wanajikuta wanaishi wakati wa nini? Wa usiku. Jua linakuwa giza, mwezi unakuwa damu, kwa sababu mwanga wa jua unapo hit kwenye mwezi, ule mwanga wa jua ukipiga sana huku tunaona mwezi ni mwekundu. Ndio jua litakuwa giza. Kuwa giza kwa jua ni mwezi umeblock. Mwezi utakuwa damu, mwanga wa jua umeakisi sana to the point mwezi umekuwa mwekundu kutokana na mwanga wa jua. Ghafla viumbe wa binadamu ambao wanatakiwa waishi nyakati ya utawala wa jua wanajikuta wanaanza kuishi kwenye nyakati ya utawala wa mwezi wakati wa mchana. Tunakwenda sawa sawa. Lakini ukumbuke kuna unabii umetolewa unasema katika siku hizo Mungu ataachilia roho wake juu ya kila mwenye mwili. Lakini kuna kitu kingine kinatokea, maana mwezi utablock mwanga wa jua, kwa sababu hawa watu hawako tayari bado kuishi mchana.
Mwezi unawasaidia kuleta maarifa akisi, japokuwa majira yamebadilika. Mwezi umeingilia utawala wa jua. Bwana asifiwe. Kutokana na agano la msalaba, nuru zilibadilika. Jua sasa linaangaza, lakini wanadamu hawako tayari kwa hiyo nuru kuu ya Bwana. Hawako tayari kwa hayo maarifa makuu ya kiroho, hawako tayari kwa hayo maarifa ya kiungu. Kwa hiyo mwezi, kwa sababu unaona watu hawako tayari, unaenda kublock. Wamejazwa na roho, wanatakiwa waishi majira ya mchana, lakini mwezi umeblock, wanajikuta wanaishi kwenye maarifa yatokanayo na mwezi katika majira ya mchana. That is what is happening. Kwa tukiita makutano makutano kwamba tunahitaji rehema za Bwana katika kujua siri za Bwana. Najua naenda kanisani, you don't know what you know. Kuna siri kuu ambazo Mungu anaziachilia ulimwenguni, na watu waliotega sikio kutaka kusikia ndio ambao wanasikia. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za giza zinatumia mwezi kuwataki watu. Kwa hiyo mara nyingi sana vipawa, uwezo wa watu unazuiliwa kutokana na nguvu za kiutawala. Ndio maana mapepo mengi, nimefanya deliverance mtumishi wa Bwana. Mapepo mengi yanapoenda kuwavamia wanawake hayawavamiagi muda wote. It's either kabla ya bleed au baada ya bleed. Anaona mtu amekuja kwenye ndoto, afu kuna vitu vinatokea. Baada ya siku mbili au siku moja anaingia bleed. Wanaume anapotaka tu kumake progress katika roho, anajikuta kuna mtu amekuja anajichafua katika ndoto. Ni mamlaka za mizunguko, kwa sababu tunapotoka dark moon kwenda full moon, maanake kuna mamlaka inabadilika kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna mabadiliko, ni mwanzo mpya ambao unaanza. Maanake wenyewe hakuvamii katikati ya mwezi, wanakuvamia kwenye mwanzo mpya. Kwa kila siku, yani mimi naombaga sana katika zaidi, lakini mwezi tu unavyoanza nashindwa kuomba. Ushinde tu kuomba. Kuna watu wanatumia kanuni za kiroho kuminya uwezo wako wa kufanya vitu, kwa sababu kwenye hicho kipindi cha nuru inapowaka, hiyo ambayo ni akisi, watu wengi sana wanapojiweka mbele za Bwana. Ndio maana mwanzo wa mwaka tunaombaga, sio utaratibu, ni majira mapya. Ndio maana mwanzo wa mwezi tunaomba, sio utaratibu, ni majira mapya, ni kanuni. Sadaka zao wanatoa kila mara. Wanatoaje kila mara? Kila mwezi unapoanza wanaenda kutoa sadaka. Kila mwezi unapoanza wanaenda kutoa sadaka. Mtumishi, biashara yangu haiendi, lakini mwenzangu anananyilia na ameniambia kuna mtaalamu alienda. Sasa mimi nafikiria sijui, lakini naomba. Hujaomba mtumishi wa Bwana, kuna kitu haujui. Wewe unaomba tu siku kibano, Mungu nahitaji mtaji katika jina la Yesu, atuombe ili tupate mtaji. We have the kingdom mandate. Mtaji ni kitu kidogo. Kwa bilioni 1 sasa hivi utafanyia nini? Utakufa. Lazima Mungu ajenge akili ambayo inaweza ikabeba bilioni 1. Hiyo akili haijengwi popote, inajengwa kwenye neno la Bwana. Kwa tusigombane. Laki tano tano hizi chaji inaingia. Tusigombane. 500,000 hapo 50,000 laki mtumishi. Tusigombane. Kuna mtu alisponsor ibada ya Afleo Kenya. Nilikuwa napewa ushuhuda na mtu. Ametoa Kenyan shillings bilioni 1.2. Ambapo convert kwa Tanzania inakuja bilioni ngapi? 1.9 hadi 2 bilioni. Tuseme ametoa bilioni 2 kwa ajili ya kufanya ibada iende. Sasa kuna mtumishi wa Tanzania alikuwepo. Akasema ngoja mtumishi, Mungu akubariki sana. Akasema mtumishi akaanza kulia, akasema naumia sana kitu nilichomtolea Mungu kwa jinsi ambavyo alinibariki, au kwa jinsi ambavyo alinibariki. Kwa tunashangilia bilioni 2 kwake hajatoa bado. Can you handle that pressure? Either that is pressure, my dear. That is pressure from nowhere. Peleka, peleka. That is pressure. Can you handle it? Inakujaje? Sasa wenzako wakiambiwa ng'ombe 10 asubuhi, ng'ombe anaenda hadi kukopa ng'ombe. Na chinjwa kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, pigwa tambiko pale. Maisha. Kesho nashangaa mtu ana move, vitu vinaenda. Unatumia mbinu gani? Hamna, namuomba Mungu. Naenda kanisani. No. There is something extra ambacho unakifanya. Ndicho ambacho Wakristo wanatakiwa wakifanya. Kuna kitu extra katika mahali pasiri ambacho tunatakiwa tukifanye. Kinaitwa maombi ya ufahamu.
Sacrifice ya kweli, kufuata maelekezo ya kiungu. Mtumishi, nafuata, hujafuata, fuata. The doors will open up, kwa sababu Mungu si kama mwanadamu hata aseme uongo. Kama ninyi wanadamu mnajua kuwapa watoto wenu vilivyo vyema, je, Mungu si zaidi? But you have to know something. Napenda sana huduma ya malaika. Ah, it's wonderful. When you walk with them, it's wonderful sana. It's very wonderful. Ufeli. It's very, kwa sababu wanafanya kazi ya kutusaidia sisi. Nenda hapa, chana na hiyo, pita pale, chana na hiyo. It's wonderful. Lakini light has to shine. Sema light has to shine. Sema nuru inabidi iangaze. Hii sio fiction. Mtu anaweza kujua nasimulia movie. Sio movie. Ni maisha yetu ya kila siku ambayo tunatakiwa tuyatafute, tuyapate, tuyashike na tuyaishi. It's our daily life. Daily life. Daily life. Daily life. May you receive that mantle in the mighty name of Jesus. Upokee huo upako katika jina la Yesu. Maisha yako yasiwe kawaida. Ufunuo utakaobeba usiwe wa kawaida. Wewe utakuwa mtu wa dini katika jina la Yesu. Utakuwa mtu wa kiroho katika jina la Yesu. Maombi yako yatapenya viambaza. Yatapenya viambaza. Yatapenya viambaza. Maombi yako yatapigana vita ya muda. Yatapigana vita ya ukoo. Yatapigana vita ya familia. Yatapigana vita ya taifa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila mmoja aliyesikia maneno, tunatamka rehema za Bwana. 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 Rehema za Bwana kwenye uzao wako. Rehema za Bwana kwenye uchumi wako. Rehema za Bwana kwenye kazi yako. Rehema za Bwana kwenye familia yako. Rehema za Bwana. Anointing of the Holy Ghost. Ukavuke wengine waliposhindwa kuvuka katika jina la Yesu. Ukavuke wengine waliposhindwa kuvuka. Tema no koria masana. Ukavuke wengine waliposhindwa kuvuka. Ukaone vile ambavyo wengine hawajapata kuona. Ukaone vile wengine ambavyo hawajapata kuona. Ukatumike vile ambavyo Mungu hajawahi tumia mwanadamu. Maandiko yanasema sisi tutafanya makuu kuliko aliyofanya Yesu. We partake that anointing in the power of the Lord. Tunachukua huo upako katika jina la Yesu. Tunachukua huo upako katika jina la Yesu. Tunachukua huo upako katika jina la Yesu. Hiyo vita inayopigana kinyume chetu, vita inayopigana kwenye anga, vita inayopigana kwenye anga, vita inayopigana katika jina la Yesu. We are going to pray something. Nyosha tu mikono yako juu kwa Yesu. Can sit. Just hit the keyboard kama Ramashaka. Serianda Ramakataya. Hikamana. Nataka kila mtu atakayetoka hapa atoke kama mtu wa tofauti. You are going to walk out differently. You are going. Kuna watu wamekatwa mbawa zao katika ulimwengu wa roho. Wanataka wapige hatua, wanashindwa. Nguvu ipo ndani yao, nia ipo ndani yao, hawajui shida ni kitu gani. Oh, you are going to make that step. You are going to make that step. You are going to make that step. Unaenda kupiga hiyo hatua katika jina la Yesu. Unaenda kupiga hiyo hatua katika jina la Yesu. Wewe umefanywa kwa wakati huu na nyakati hii ili jina la Bwana litukuke na kuheshimiwa. Oh, riasaka palia kotoro. Wewe Bwana, tunapoenda kupigana hii vita katika anga, yule mfalme wa anga anaenda kuanguka, anaenda kuachia zile hazina ambazo ameachia kwa ajili yao. Maandiko yanasema Daniel akaomba siku ya kwanza, majibu yake yaliachiliwa siku hiyo, lakini alikuwepo mfalme wa Uajemi anayefanya vita na Gabriel, anafanya vita na Gabriel. Oh, mpaka siku ya 21 ndipo anapata jina lake. Tunaenda kuzama kilindini, tunaenda kuzama kilindini, tunaenda kuzama kilindini. Lazima hayo yaliyofungwa yakafunguliwe katika jina la Yesu. Lazima yaliyofungwa yakafunguliwe. Ule uzito uliobeba unabadilika, unakuwa wepesi. Abashati pale tepea angati pale supalita ba jetia paluka pia tipalia azipateteketepeshea ingati polita ba ziakita palatipa jenipalitepela angati pelita palida ezia la pashataya palapa ezia. Oh, Abarabashaka. Nyosha tu mikono yako kwa Yesu usiache. We are summoning the power here. We are summoning the power. Hakuna nguvu ya kichawi inaweza katuzuia kuijenga kazi ya Bwana. Maripashanda. Hapa lazima tuwaadhibu katika jina la Yesu. They should know that the Lord God is God. Kamarimano melipa ledia. Kanipa letepe ligaba. Zelianda bashata lipaliga. Hebu ndiye, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Fuata tu maelekezo kwa dakika chache. Omba, omba, omba katika jina la Yesu.
Paradabasataba. Ayantaredebosa parada. Maita parade bakatopaya. Maita barakate palado. Maisha barida bosu papaya. Antakida Pakalina Susra. Antapragado. Maita lagadua. Kaina kalanosh.
Just pray, just pray.
Yes.
Shabarakuza, Erapakos, Janamande, Ribosata, Repotekaya, Elikoya, Masoprasa, Ikayandara, Repokosata, Shetelebo, Shandaraba, Elikosia, Rivataya, Shenemande, Erabasata, Rikosandara, Lepapapa, Sapaka, Shabania, Mante, Pepe, Shanamande, Evelita, Ribababosa, Shanana, Lepepe, Roposa, Selikata, Makosa, Rebesia, Oraba, Orara, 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 Orara,
Shalabakata.
Shekevana, Rutufana, Topenati, Alapashete, Rabasete, Ribabasete, Rapakura, Sharaba, Sharaba, Shanamande, Repepe, Repepe, Refende Pare, Shekelabayanda, Masotota, Rebeshetelele, Roposota, Karabakasa, Keteparato, Karabasata, Rebesua, Masotoro, Likazande, Tarutuvana, Erakaposha, Shandikata, Salatepea, Alakosha, Elimemade, Kalutuvare, Erababasai, Likaya, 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 Oida, Oida, Rateta, Sataya, China, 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 Aratepaya, Ratakasheta, Ribakoshete, Ribaratoska, Amanamande, Ribasotopa, Lekeshariatele, Remendikata, Karabase, Lepepelele, Rikovata, Shaderebosa, Lebasata, Lebanosa, Lefedebe, Lebedebe, Adidodoya, Adadida, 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 Adadida. Elevita, Eliatara, Eliatara, Aladidade, Chaida, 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 Rate, Rata, Rapa, Shala, Shabera, Alala, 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 Rapaya, Rapaya, Rapaya. Latale, Latala, Elate, Elita, Latela, Shalota, Elita, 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 Shalate, Emina, Shehira, Shaida, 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 Elevita, Elevira, Elevita, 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 Elia. Levarado, Eribaba, Shalala, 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 Shalala,
Malaika anafungua macho. Malaika anafungua macho. Malaika anafungua macho.
Shalala,
Your eyes.
Just lift up your hands to Jesus. Katika maono yako, katika ndoto zako, tasikia sauti yake akisema, akikuongoza kulia na kushoto, akikuongoza uende mbele. Let that anointing be upon your life. Let that anointing be upon your life. Let that anointing be upon your life. Ndoto zako zisiwe za kawaida kuanzia leo, zisiwe za kawaida, mawazo yako yasiwe ya kawaida. Receive his mercy.
Asikatalana.
Pokea rehema zake, pokea neema yake.
Ena hasho Oh, shita paranas. Eno shalala.
Kati namalizia.
Yesu asikuache, asikupungukie Yesu. Moto wa Yesu tembea na wewe. Aya mana mashia livada makali bosi alibo shalida balaka. ICG, I prophesy unto you. ICG, I prophesy unto you. Let this be the start of your birthings.
Amen.
Ukawe ni mwanzo wa kuzaa watu wenye vipawa.
We receive.
Vipawa.
We receive.
Power.
We receive.
Maono ya Roho.
We receive.
Let that light be here.
Yes.
Hiyo nuru ikawe hapa.
Hey.
Ikapatikane hapa.
Amen.
Ikawe ni darasa la Roho.